There you go. Na tumai ya kwamba pale popote pale ulipo uko mzima buheri wa afya na unaendelea kufurahia vipindi vyote ambavyo vinapeperushwa kupitia runinga hii, runinga nzuri, runinga ya MBCI, because MBCI Television is all about transforming lives. Kamete is my good name. Niko kaunti ya Kirinyaga and Kirinyaga hapa nimekuja kwa sababu ya makala Uhalisia. Kuna ushuhuda mzuri sana hapa, na mgeni ambaye niko naye anafahamika kama Grace Njeri Mugo, na yeye ni mwenyeji katika eneo hili. Wanadamu wakati mwingine unapitia mambo mengi magumu, inafika mpaka na mahali unajiuliza what? Ladies and gentlemen, this is Grace Njeri's story. Tega sikio ndani ya Uhalisia. Ati alafu
Yes, I did my wedding in 2020 as a youth. I was a youth, committed youth, praise and worshiper. And I thank God ya kwamba aliniwezesha nikafanya harusi nikiwa kijana na kielekezo kwa vijana wengine.
Yeah. There you go.
And I bless the Lord for that. So nikawa salama in my marriage and things were good from the word go. But when it came to last year, around April, things started going sour. There are some things that zikija, you just tell God first to intervene because he knew the story from the beginning. So me, I trusted God in everything. God was so faithful in my marriage. Na he blessed us from the word go. But when it came to last year around April, I don't know what happened, but things started going sour. And we were blessed with one kid, a very handsome boy. He was called Trevor Nathaniel Muchiri.
Trevor Nathaniel Muchiri.
Yes.
Yeah.
So he brought joy to our family until wakati wenye mambo yalianza kwenda kombo, mrama, challenges za ndoa zikaingia. Na I think we were not strong, both of us. So
So that is how the marriage came to an end.
yeah, just came to an end like that. But at least one time I tried kujaribu kwenda kwao to take my son after some challenges na mtoto. I tried nikapeleka mtoto kwao and I decided maybe let me check kama kuna issue hiyo side. So I took my baby na akapokelewa na shosho yake na tukarudi huku kwetu.
So that means that marriage lasted for 2020, 2021, 2022, for 3 years or 2 and something.
Yeah. Around three, two, yeah, two and something. Hata nikawa in some 2022 to last year.
Okay.
2020, yeah.
The differences that were there could not be.
We really tried kusaidiwa kutoka upande wao, upande wetu, but I think ilishindikana. So from there I decided now to take over with my baby.
Yeah.
And life with my baby started from there. That was last year, April. The journey was so good, but at some point ilifika challenges zikaanza kuingia za mtoto, of which my parents pia wamekuwa so supportive. Yeah, nimekuwa na very supportive parents, my sisters, my entire family. In fact, wamenishikilia sana through that journey. It has not been easy, but they've really been there for me.
Yeah.
My mom is my prayer partner. He's been always there for me.
Yeah.
My dad, my supporting system, may his soul rest in peace. So venye ilifika last year mwezi wa 5, my dad akaambia my mama kuja huku ili tu aone venye naendelea.
Yeah. To check up on you.
So yeah, to check up on me.
Okay.
Cause nilikuwa nifika mahali mpaka naingiwa na depression. I was so bitter with everything, bitter with life, bitter na kila kitu. Na ilikuwa hata ukiniongelesha nashangaa, what are you telling me? Even if I see any call, I'm wondering unaniuliza nini? Already what I've been through imekuwa too much.
Too much.
Cause saa nikiwa hapo mbele Nimekwambia nilioleka nikiwa kijana. Na si eti nilikuwa young. Nilikuwa nafika umri wa kuoleka, so I wanted marriage. And I was a committed believer na nilikuwa najua God he's with me. Na kumbe nikakuja nikaona si eti kama umeokoka utapata challenges. Utapata, but there's a strong God who always holds your hand and tell you, my child, it is well. So come last year nimeanza maisha na mtoto wangu. So that journey was so beautiful. Ilikuwa nzuri, motherhood, kila kitu. So from nowhere mtoto akaanza kupata complications. So mtoto wangu all of a sudden mgongo wake ukawa ati imejipinda. But akiwa mdogo he was okay. So wakati mgongo Alikuwa around atakikaribia 7 months.
Sasa hiyo ako kama how old? Okay.
Yeah. So nikajaribu kwenda hospitali, nikaambiwa nianze therapy. I started going for therapy in Kerugoya, na ikawa mtoto ana reform leo, kesho hapana, hivyo hivyo hivyo. But all the same, that baby was so strong. He used to give me that smile that mommy, it is well with us. So tukaendelea na therapy, nikafanya therapy. Kutoka hapo mtoto bado akawa sasa amefikisha 1 year, amesimama, anaweza simama hapa lakini haezi move. Ni kusimama tu. So nikaanza kuuliza, it is 1 year mtoto hajatembea, but nikienda hospitali naambiwa ataenda, kuna watu huenda kwa amechelewa, but one day one time ataenda. All of a sudden from nowhere mtoto wangu macho zikaanza kushake. So wakati macho zake zilianza kushake, Yes, ndani.
Macho yanatetemeka tu.
The pupil, yeah.
Ehe, okay.
Ikaanza kushake. Nikashindwa sasa hii nayo ni gani? I took the baby to the hospital, nikaona daktari wa watoto. Akaniambia hii kitu itashake hivyo but itafika at a point iishe, but is a condition yenye mtoto amepata. So mimi nikaanza kufeel these things are just too much for me. I'm alone. Sina support yeyote, but at least I have a great God. So mtoto wangu all of a sudden jicho moja ikaanza kushake, ingine haishake. Ikaanza moja ina shake, moja haishake. Now but the moment inaendelea kufanya hivyo, the baby was still strong. Akaanza sasa ni kuitana, anaitana, anaanza kuitana mami, anaanza akiona msichana wa kazi anamuita jina. Na at least alikuwa ananipatia nguvu kuona that whatever thing he's going through sielewi, lakini yeye he's showing me that mommy, it is well.
He's a fighter.
Yeah, he was a fighter. Tukaendelea hivyo na mtoto akakuja baadaye akareform, hata macho ikishake he's just okay. Hana change yoyote, ako tu sawa, he's happy. Akaanza kugrow, akaanza sasa kuwa hata he's even happier, very happy. So tukaendelea hivyo. Then one day my aunt told me, my aunt anaitwa Mrs. Kuria. Akaniambia anataka, he connected me to a doctor in Kenyatta. Ilikuwa last year mwezi wa 5. Ili tuende tujue exactly ni nini ina happen na mtoto. So mi nikatoka hapa nikaenda Kenyatta. I remember it was on a Friday. Wakati nilienda Kenyatta nikapeleka mtoto akaangaliwa, hakuna chenye niliambiwa. Mtoto aliambiwa tu mpatie hizi dawa za calcium, which were very expensive, those very expensive. Even at time ilikuwa inafika naangalia mtu anashinda sasa hata wewe ukigrow dawa za umekunywa already ni too much, utagrow uwe aje? Ndani yako kukoje? Because you've been through a lot. Hizo madawa za calcium amezikunywa since that time last year. Na venye nilienda Kenyatta hakuna chenye niliambiwa. In fact aliangaliwa na nikaambiwa mtoto wako sawa, niende ninunue hizi madawa nimpatie endelee kunywa. So kutoka hapo nikarudi to my sister. My sister is in Embakasi, anaitwa Esther Mombi. So when I went to Embakasi, ni my sister alikuwa amenipeleka Kenyatta. So kuenda Embakasi ilikuwa Friday. My dad naye home alikuwa msick by then. So mamangu alikuwa home na dad. Once it was on a Saturday, my mom tukasikia, tulikuwa na sister yangu last born wetu. So tukiwa kwa my sister, tulikuwa zile za Mombi, my sister, now let us go home, we want to go home. Sister yangu ananiambia, ah, no need, tuenda Monday tuende tuone father, baba yetu. So Sunday kufika, my sister akaamka, akajitayarisha anashiriki Full Gospel ya Embakasi, yeye akaenda church. So mimi na sister yangu na mtoto wangu tulibaki tu nyumbani. We were very weak, tunasikia hatutaki kufanya anything. We want just to be at home. So tukakaa. On Monday asubuhi. Sasa hapo ndio Story ikachange. The call that we received from my mother, mami alipiga akasema, "Na mjue baba yenyu hayuko." Yes. So whoever who took the phone was my sister. Sister yangu alikuja akashika simu, akaona ni call ya mama. Akachukua simu, "Hello, baba yenyu hayuko."
Hey, mami nake.
But we came to realize hata yeye Yes, she was in shock.
Or maybe she was also in shock. She couldn't really process whatever was going on.
Na hata hakuwa anajua ni nani anaambia ama nani anaongelesha.
It was too much for her as well. So alipeana tu. Pa.
Kwa sababu hata yeye, my dad alikufia kwa nyumba.
Ah, la, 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 la.
Yes. Sasa alikuwa mamangu venye aliamka usiku kumwangalia kukipambazuka, akaamka akapata mzee hayuko. So and he was alone, she was alone na katoto ka brother yangu mdogo.
That must have been too much.
Yes, it was too much on her side to bear. So mamangu akatubreakia that it was the worst moment of our life. Hatujaifiwa na close person. Hatujui what is death. Sisi usikia mazishi kwa mtu, tunaenda mazishi kuomboleza, but in real sense haijai tupata.
Now death came knocking.
Now death came.
How old was he?
My dad was 70.
And mine was 70, what? 73? So they were around the same age. And he also passed on last year. Yeah.
So my dad venye tuliambiwa hivyo, sistangu kwanza akaanguka akanyamaza. So when people came, kwa sababu walikuwa wamesikia tumetoka Kenyatta na mtoto, most of them came wakidhani ni mtoto wangu hayuko. So they came with that mentality. Kukuja wakaenda direct kwa mtoto akapata, ah, mtoto wako. And mark you, that previous night before tuambiwe on Monday, that night mtoto wangu alilia sana when it was around saa 9. Na nikaamini maybe that was the time my dad was leaving because they had a connection with my son.
So he was just crying.
Yes, my baby cried from almost 3 to almost 5, crying, crying. Na asubuhi vile tulibreakiwa that news, my baby became happy. Na akaanza sasa kucheka, kuchekesha watu, kuongea hivyo, kupiga tu kelele.
Na usiku wote amelala na kilia.
Yes, kutoka hiyo saa 9 lala tu kulia, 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 tunashindwa ni nini.
Shikilia hapo. Wow. Grace Njeri Mugo from Kirinyaga akikueleza vile ambavyo baada ya kufanya harusi yake katika mwaka wa 2020 mambo yalibadilika tu, ndoa ikawa kwamba haifanyi kazi tena and ikakuwa ndo hivyo, na akabaki na mwanaye. Na sasa hii siku wakati ambapo amempeleka mwanaye hospitalini Kenyatta, wakati huo anaishi kwa dada yake, wakiwa kule ndivyo wanabreakiwa news na mama who was in shock baada ya kugundua kwamba mumewe sasa baba yake Grace hayuko. And if you think ya kwamba that's all, you are wrong, because another breaking news is coming immediately tukitoka madukani. Don't go too far. Let me tell you the things people go through sometimes, even the strength to really tell you what they went through, that strength alone comes from God. Huh? God's grace is sufficient. Tukirudi hapa, hujasikia maneno, utayasikia. Don't go too far.